Ya Kiambu katika eneo la Marurui amepatikana ameuawa na kutupwa katika kijito cha Ngereni. Changamoto zipo, lakini hizi changamoto tusije ruhusu changamoto kupanga maisha yetu.
Mambo vipi? Mambo fresh bwana, au sio? Shenista bwana, ndani ya Newsline Media siku zote, au sio? E bwana, inakuwaje kwa fresh? E bwana, kikubwa zaidi tu ni kuwakumbusha kwamba kama we ni mwanafunzi e bwana, unasomea taaluma ya wanahabari e bwana, na unatafuta masomo ya nyanja, ukipenda attachment e bwana, tuko hapa ndani ya Newsline Media kwa ajili yako. Fanya hivi, tutembelee Zura Place, Thika City, opposite Quickmart Supermarket, fourth floor, au sio? Pia tutembelee kwenye mitandao ya kijamii kama Newsline Media, utatupata fresh. Na bora ndani ya mjengo leo, katika kitengo chetu ama katika show yetu moja kubwa sana, show babu kubwa, e bwana, mtambue nguji wa kwako. E bwana, tunaye anafahamika kama Duncan Agisa, si ndio? E bwana, ndiye ako katika kitimoto leo kwenye Tambua Gwiji Wako. Ni gwiji? Je, ni gwiji kivipi? Tutakuwa tunayajua. Langu tu ni kumkaribisha tuweze kujua yeye ni gwiji kivipi. Karibu mwanangu.
Nashukuru sana.
Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Uko fresh?
Siku zote tunamshukuru Maulana.
Bwana Mungu anasaidia siku zote.
Ndio hivyo.
E bwana, karibu sana kwenye ndani ya Newsline Media. E bwana, hii ndio nyumbani. Unajihisi vipi lakini?
Nipo nyumbani. Mimi sio mgeni.
Uko poa?
Mimi sio mgeni, niko salama.
Sasa bwana, hii ni Tambua Gwiji Wako. Kwa sababu mimi nahisi kwamba kila mtu ni gwiji kwa njia yake. Kila mtu ni gwiji kwa namna fulani, eh? So Agisa bro, unaweza tuambia Agisa ni nani?
Naam, kwa kweli siwezi nikaelezea maana ya jina Agisa kwa sababu sijawahi kumuuliza baba mzazi, lakini ninachojua ni kwamba mimi ni mtu ambaye ni mtu ambaye wa maana sana katika maisha. Hicho ndicho naweza tu nikasema. Sababu kwa jina hasa naweza kosa kujua maana lake sababu sijawahi kuuliza, lakini ninachojua ni kwamba mimi ni mtu wa maana sana.
Sasa Agisa anafanya nini sasa kwa sasa tunavyoongea? Anafanya nini? Ama anajishughulisha na nini?
Sasa hivi Agisa ambaye mnamsikiliza ama mnamtazama anajishughulisha na masuala ya taaluma ya utangazaji hapa kule, kujaribu jaribu vile vile masomo kidogo kidogo pale.
Walai. Walai.
Unajua lazima kila siku tunajifunza vitu vipya. Muda unapozidi kusonga, siku inapoisha, tunataka kujifunza vitu vipya.
Sasa ukisema wanahabari ni pana, ni uwanja mkubwa sana pale sana.
Ni uwanja mkubwa sana.
Na ningeomba tu nikupe ruksa, nikitaka nikupatie tu bwana nafasi kwa sababu labda watu wanaweza dhani bwana Shenista siku zote unatuletea bwana mchezo. Hebu afanye kitu tujue ni nani. Angalia kamera, fanya kitu.
Naam. Asante sana. Na mtazamaji, hujambo na karibu tena katika habari za Newsline Media. Jina langu ni Duncan Agisa. Kwa kweli wahenga wanasema kwamba kwa kweli ya kwamba mwanzo mdogo usije ukaudharau. Karibu kwenye habari za mchana wa leo. Langu jina ni Duncan Agisa. Mwanaume mmoja mwenye miaka 21 kutoka katika kaunti ya Kiambu katika eneo la Marurui amepatikana ameuawa na kutupwa katika kijito cha Ngereni. Hata hivyo, wanakitongoji wanasema kwamba ni jambo ambalo limewashtua kwa sababu kwa muda mrefu amekaa katika eneo hilo, hawajawahi kushuhudia jambo kama hilo. Tukisafiri moja kwa moja katika kaunti ya Kisii ni kwamba gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ametofautiana na naibu wake. Haya masuala yameibua maswali mengi pia sana kwa wanakitongoji wakidai kwamba uongozi haustahili kwa hivyo. Kwa mengi zaidi tupatane mida ya saa 11. Langu jina ni Duncan Agisa.
Po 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 po. Mwanangu unaweza bwana eh? Bwana unaweza kweli bwana.
Jaribu jaribu bwana.
Uwezo unao bwana.
Nashukuru.
Je, bro, Duncan eh? Uliweza kujua je kuna uwezo wa kutangaza bro? Sababu kuna uzoefu. Unajua kuna uwezo wa kutangaza mwaka upi?
Kwa kweli nilipokuwa mchanga nakumbuka nilipokuwa nikizidi kukua shule ya sekondari niliingia katika idara fulani ya wanafunzi kujifunza kutangaza habari za shule kule. Mnaangalia kama labda msimamizi wa shule ama tuseme principal alifanya jambo fulani, ama labda wanafunzi walienda pale katika michezo ya kuigiza, mnaleta zile habari. Kwa hivyo nijishughulisha na vile vile nilikuwa naangalia runinga, naona wanahabari vile wanatangaza kina Jeff Koinange, na kuona mtu kama wewe, najua hujui kama nimewahi kukufuatilia au huwezi kujua.
Wallahi. Umenifuatilia? Ah, bwana shukrani.
Nimesha kufuatilia kidogo kwa miaka, nafikiri miaka 4 imepita.
Ah, bwana shukrani sana.
Kwa hivyo nilikuwa nafuatilia nikijua kwamba siku ipo.
Wallahi.
Na kwa kweli hivyo ndivyo nilijipata nikitangaza.
Wallahi. So far iko vipi yani katika hii safari? Vile umekuwa kuwa ndani pale, umefanya fanya mbili tatu, umetangamana ama umetagusana na baadhi ya watangazaji ambao ni watangazaji, si tu watangazaji, watangazaji tajika, watangazaji wenye haiba, watangazaji wenye tajriba, watangazaji ambao ni magwiji mpaka wakakufanya ukawa gwiji, na ndio maana ukajikuta kwenye kitengo cha Mtambue ngwiji.
Kwa kweli. Tajika. Tajika. Magwiji. Ndio hivyo. Kwa kweli nashukuru sana. Kwa kweli ni safari ambayo sio rahisi, changamoto zipo nyingi sana, lakini mimi husema jambo moja kwamba katika kila mahali ama kila safari lazima kuna changamoto. Hata yule dereva anapokuwa anaendesha kidogo anaweza nini kidogo pale, mara labda kuchoka, labda gari linaweza labda hewa ikaisha.
Hapana,
Kwa hivyo changamoto zipo, lakini hizi changamoto tusije ruhusu changamoto kupanga maisha yetu.
Walai.
Sisi wenyewe lazima tujaribu kutafuta ile mbinu ya kukabiliana nazo. Kwa hivyo safari yangu haijakuwa rahisi, nimekabiliana na mambo mengi sana, lakini zaidi ya yote hapa mahali nimefika namshukuru.
Sasa Walai. Bwana Mungu anasaidia. Mungu anasaidia. Je, tunavyoongea na wewe sasa, je, uko katika labda station fulani ama kitu fulani chochote kile unafanya kazi ama bado uko katika, ama wewe ni mwanafunzi bado?
Naam, swali zuri sana. Mimi kwa sasa nimekuwa nikisoma nikiwacha sababu ya kukuwa na hitilafu ya hela.
Inaeleweka mwanangu.
Nimetoka katika familia ambayo haijajiweza vizuri sana, siogopi kusema hilo.
Lakini sio uti wa mgongo bro. Ah, si uti wa mgongo bana.
Lakini ndio kwa kweli.
Ukazaliwa huko na ni huko ndo unabaki kuwa huko huko.
Ndio hivyo. Pale ni nyumbani na siku zote kule ndio nyumbani.
Bwana, kuna kibao Harmonize ameimba amesema kwamba kila mundu ena ya ameimba kilugha yao, lakini anasema kwamba hata upate nini bwana usisahau ulikotoka, hata upate pesa hiyo nyumba yako ya vigae vigae.
Kilugha yao. Ndio hivyo.